Mwanzilishi awabariki wapendwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
this is a Thursday, a day of prayers.
Mungu ametukusanya kama anavyotaka.
God has gathered us as He wishes.
Yeye aliyesema wala tusiache kusanyika
Him who said, lest you forsake assembling together and having fellowship.
na kushirikiana, kwa kuwa sadaka kama hizi ndizo zipendezazo Mungu.
For such sacrifices are the ones that please God.
Sasa Mungu anapotukusanya hivi, Mungu anapendezwa, maana ni sadaka yake.
Now, whenever God brings us together this way, God is so much pleased because it is a sacrifice.
Ndio sababu anatuma neno ndani ya mtumishi wake.
That is why He sends a word in His servant.
Mungu wa mwanzilishi anatuma neno ndani ya mtumishi wake kwa ajili yetu sisi.
God of the founder sends a word in His servant for our sake.
Haya letu ni kumsikiliza, maana wengi wameleta barua zao hapa kwa ajili ya maombi.
Ours is to listen unto Him, because many have brought their prayer request for the sake of prayers.
Wanaamini tunapoomba Mungu anamsikia mtumishi wake, ndio maana hawachi kuleta barua hapa.
They believe whenever we pray, God hears His servant. That is why they don't stop bringing their prayer request.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi letu ni ile bidii ya kuomba.
Ours is the diligence to pray.
Kuomba kwa bidii manake unaomba kana kwamba ile shida unayo wewe
Praying diligently, the meaning is you pray as if you own the problem
na unaombea mtu mwingine, lakini unaomba kana kwamba ile shida
and you pray for someone else. But you pray as if the problem is with you and you pray for another person.
unayo wewe na unaombea mtu mwingine. Ile ndio bidii ambayo Mungu anaitaka kwetu sisi.
That is the diligence that God wants from us.
Kwa hivyo kabla ya maombi, mtumishi wa Mungu hutufundisha, tuongoza, tuonya, utuambia maneno mengi ambayo Mungu aliyatia ndani yake ili atujulishe vile anataka Mungu tukae, vile Mungu anataka tuenende.
So before the prayers, the servant of God normally teaches us and guides us, warning us, and tells us many words that God put in him, that he may inform us how God wants us to stay, how God wants us to move.
Maneno hayo yametiwa ndani ya mtumishi wa Mungu.
The words are put in the servant of God.
Sisi letu ni kusikiliza na kupokea, na unapopokea alafu unachukua kila neno linalokuhusu, unachukua wewe.
Ours is to listen and receive. And whenever you receive, then you take. Every word concerning you, you take it yourself.
Kila neno linalokuhusu unachukua wewe, unaenda nalo, linakufaa.
Every word concerning you, you take it yourself. You go with it. It benefits you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi, atuongoze kwa maombi ya jioni ya leo.
So without wasting his time, I ask you, give him a chance early, that he may minister to us and guide us upon the prayers of this evening.
Karibu mtumishi wa Mungu, uje unene nasi.
Welcome the servant of God. You come talk to us.
Haya ni masaa yako, utuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi atakalokujalia jioni ya leo.
These are your hours. You tell us. Every word God of the founder will enable you with this evening.
Karibu mtumishi wa Mungu, karibu sana, karibu sana.
Welcome. Welcome.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutuleta tena pamoja jioni ya leo,
for bringing us together again this evening.
kutulinda tangu jana,
Secured us right from yesterday,
ametuamsha salama, tena ametushindisha salama,
giving us a good morning. Again, he has given us a good day.
ametuleta pamoja
He has brought us together
kwa ibada yetu ya maombi
for our service of prayers
kama tulivyoachwa
as we were left
kwa desturi hiyo
in that culture,
ya kukusanyika pamoja siku kama ya leo
assembling together such a day
kwa ajili ya maombi,
for the sake of prayers,
kuombea wenye shida mbalimbali,
praying for those with various problems,
maana vilio viko vingi,
because the cries are many.
na saa hii kuna vilio vingi
And right now, the cries are so many.
vya mizigo ya karo hapa na pale,
Burdens of school fees around,
simu huku na huku na huku.
calls, phone calls all around.
Yote tuyaombee, Bwana afanye milango.
We pray for that, all the Lord to make a way.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana aliyetupa watoto ni yeye,
Because whoever gave us the children is Him, God.
na aliyesema tuwapeleke shule ni huyo Mungu, ndiye alitupa kukaa duniani hapa,
And whoever said that we take them to school is Him, God. He's the one who gave us to stay on earth here.
yeye ndiye aliweka kusoma kuweko.
And is the one who brought education.
Kilichoko mzazi ni uondoe sheria,
What is there as a parent to remove the boundary and the law?
Mwingine yuko hataki hata mwana akae nje ya ngaa siku mbili tatu,
One is there, he doesn't want the child to stay out at least 2 days.
anaona aibu,
He feels ashamed.
mwanangu mimi afukuzwe akae nje
My child to be chased out the whole week.
wiki mbili, yuko nje, watu watanionaje?
2 weeks is outside. How will people value me?
Kubali unyonge.
Accept the infirmities.
Haleluya.
Hallelujah.
Dada mmoja kwa maombi juzi tulipoomba Jumapili,
One sister by the prayers the other Sunday,
Bwana atimizie kila mmoja haja ya moyo wake,
the Lord to fulfill for everybody his heart desire.
tena atuponye kila mmoja haja ya moyo wake.
Again, to heal everybody's heart desire.
Kumbe ana mwanawe yuko hapa tu,
Yet she has her son right here.
alifukuzwa shule.
He was chased out of school.
Haya, sawa, yeye yuko anaomba Mungu,
Okay, she's just there praying to God.
lakini baada ya maombi,
But after the prayers,
kwa vile alikubali aibu
because she accepted the shame
ya mwana
of a child
kukaa na nifanyeje,
to stay, what should I do then?
lakini
But
alipopitia huko mitaani,
when she went through the village,
kijana akaulizwa, wewe mbona na wakati wa shule na wewe uko nyumbani unaenda wapi?
the boy was asked, why are you at home?
Anasema nilifukuzwa karo.
He said, I'm chased out because of school fees.
Na pesa ngapi?
How much?
Pesa hizi na hizi.
This amount of money.
Kesho uende shuleni.
Okay, tomorrow go back to school.
Huyo aliyemuuliza hivyo akaenda huko shuleni,
The one who asked that went to school.
akaenda anza kulipa hiyo karo.
He went and paid the school fees.
Akamwambia kijana, kesho uende shuleni.
He told him, young man, tomorrow go to school.
Maana huyo mzazi alikubali unyonge.
Because the parent accepted the infirmity.
Lakini waweza kusema mtu kama mimi, mtu kama mimi,
But you can say, one like me, one like me.
haleluya,
Hallelujah.
mtu kama wewe
One like you,
ni ukubali manyonge,
you need to accept the weaknesses.
ukubali udhaifu.
You accept the infirmity.
Na Paulo anasema ni wapo mdhaifu ndipo napata nguvu.
And Paul says, whenever I'm weak, that's when I'm strong.
Kubali udhaifu,
You accept the weakness.
ukubali kushindwa.
You accept to be defeated.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo ndipo Mungu anaonekana.
That's where God is manifested.
Ndio tukasoma jana, unaweza kupona na kubarikiwa, lakini hujaokoka.
That's what we read yesterday. You may be healed and be blessed, but you are not yet saved.
Hujaokoka bado.
You are not yet saved.
Una kazi ya kufanya.
You have the work to do ahead.
Hujaokoka
You are not saved.
bado, una utu ndani ambao umekufanya uwe adui wa Mungu.
You still have a state in you that makes you an enemy to God.
Una nia ya mwilini
You have the carnal mind,
na vitu kama hivyo hubaki ndani ya mtu, maana ni mtu wa sheria.
and such an issue stay in one because this is one of the law.
Mtu kama mimi na mtu kama mimi, siwezi kula hiki, siwezi kukaa mahali fulani, nastahili heshima fulani.
One like me and one like me. I can't eat this. I can't stay in such a place. I deserve this type of honor.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Bwana Yesu aliishi na sisi duniani hapa, hakumtenda Mungu dhambi.
That's why the Lord Jesus lived with us on earth here. He never committed sin to God.
Ni maana kweli wa Mungu anastahili heshima zote duniani apewe yeye,
He's the Son of God truly. He deserves all the honor on earth to be given unto him.
lakini yeye hakuwa na sheria hiyo.
But he never had that law.
Aliishi kama raia, akavaa kama raia, akatembea kama raia.
He lived like a civilian and dressed, clothed like a civilian, and walked like a civilian.
Amen.
Amen.
Akakubali fedheha kama raia.
He accepted all the dismay like a civilian.
Mwisho Mungu mwenyewe akamwadhimisha.
Later on, God himself exalted him.
Mungu akamwadhimisha, maana hakukaa hapa na sheria.
God exalted because he never lived in the law.
Anakula vyakula watu walavyo,
He is eating whatever people eat.
anakunywa maji watu wanywayo.
He drinks the water that people drink.
Hasemi mtu kama mimi sistahili haya.
He doesn't say, one like me, I don't deserve this type of water.
Na akakaa maisha yasiyo ya gharama, maana hakuwa mtu wa sheria.
And he lived a life without any cost because he was not one of the law.
Tusomee hiyo Wakorintho wa pili 5:17.
Read for us 2 Corinthians.
Ndio anasema, tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale yamepita yamekuwa mapya.
2 Corinthians. That's why it says, behold, when one is in Christ Jesus, the old is gone and it's become new.
Ya kale yamepita yamekuwa mapya.
The old is gone, it's become new.
Mkristo kweli umeokolewa, umeponywa, lakini waweza kuwa uadui wa Mungu, maana ndani ya mwili wako, katika nafsi yako una nia za mwilini Una sheria zako ambazo zinakufanya umekuwa adui wa Mungu.
A Christian truly, you are saved, you are healed, but you may be an enemy to God because in your body, in your own soul, you have the carnal mind You have your own principles that make you an enemy to God.
Sasa ili uokolewe, mpaka wewe mwenyewe ujijue, mimi ni mtu wa aina gani, zamani yangu ni ipi?
Now, for you to be saved, it's until you realize yourself. How is my past?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new.
Mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu,
When one is in Christ Jesus,
ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
the old has passed away and they've become new.
Ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
The old has passed away and they've become new.
Ya kale si magonjwa tu, ya kale si umasikini tu.
The old is not diseases only. The past is not only poverty.
Kuna ya kale ndani ya nafsi yako,
The past in your own soul, bitterness, murmuring,
uchungu, manunguniko, hali za mtu binafsi
somebody's state
ambazo hata watu unakuwa nao wanazijua,
that people you stay with know you very well.
wanaishi na wewe, maana wamekuelewa manyonge yako.
They live with you because they understand your weakness.
Unapofikia kwa uchungu wako, wanasema huyu mwacheni huyu.
Whenever you get to your bitterness, they say, just leave him.
Ukimwona ameamuka huyu na amekaa hasemi na mtu, msimzungumzie,
When you see him this way, and he doesn't speak to anyone, just leave him.
maana yale atakutamkia yale
Because whatever he'll speak unto you,
ndio utashinda kwa kuingia ni wapi. Ni hali ya mtu hiyo.
like this somebody's state,
Akijisikia tu aamke na asiongee na mtu,
should he feel like waking up and not to talk to anyone,
na itakuwa hivyo.
that is how it will happen.
Rimba ameamka
Rimba's woken up, yes.
na hana jambo na mtu,
And he doesn't say hi to anyone.
basi mkimuona vile usimsongelee karibu.
So when you see him that way, don't move close to him.
Oh.
Okay.
Na utaona ni watu wako wanakuelewa, wanakuchukuliana na wewe, lakini hali hii uadui wa Mungu kwa hali hii.
And you see, these are your people understanding you. They bear with you. But this state, you're an enemy to God with this state.
Haleluya.
Hallelujah.
Inakupasa utafute wokovu kwa jambo hili, maana litakuzuia kumuona Mungu kwa mambo mengi.
You ought to seek salvation in this matter, because it will hinder you to see God in many things.
Itakuzuia kuona wokovu mwingi.
It will hinder you to see a lot of salvation.
Ndio anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu.
That's why I say when one is in Christ, you live that way because you don't believe in Christ Jesus.
Unaishi hivyo maana hujamwamini Kristo Yesu. Kuwa ndani maana yake ni kumwamini.
Being in him meaning you believe in him.
Kumwamini
Believing in him
kwamba hata hali hii Bwana anaweza kuniokoa nayo.
that even this state the Lord can save me from.
Haleluya.
Hallelujah.
Na atashinda hivyo mpaka atake.
And he'll stay that way until he'll come down to himself.
Anaweza kushinda na njaa
He can stay hungry
na chakula ipikwe na aamue mimi leo sitakula.
and the food is ready, he'll just decide, I won't eat today.
Na hivyo huwa ni kitu fulani kimemwingia tu.
And that way something has just come unto him.
Ameinuka kuhesabu mabaya aliyofanyiwa mwaka jana, mwaka juzi.
He is counting all the evil done unto him in the past.
Shetani anamwambia wewe nyamaza, usiongee na mtu.
The devil tells him, be quiet, don't talk to anyone.
Uone kama watafanyaje leo.
And see what they'll do.
Usifanye kazi yoyote kabisa.
Don't do any work totally.
Na ataamka hata gusa kitu.
And he'll wake up not doing anything.
Na litoke huku liende mpaka huku.
And let it rise from this side and set from this other side.
Na mtu na aniguse.
Let one touch me.
Na siku nyingine akaamka.
And one day should he wake up?
Kama ilivyokuwa jana, mtashangaa.
Like I told you yesterday, you'll be surprised.
Ni saa 11 anaimba imongo.
It's already 5 in the morning, he's singing this power and wonderful power.
Mtakuta amefanya kazi zote, atamsema asante.
He'll do all the works. Thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni hali ya mtu hiyo.
This is somebody's personal state.
Ameokoka, ameponwa magonjwa mazito, lakini ana hali hiyo hiyo.
He's healed very callous and heavy diseases. But he has this condition.
Amekuwa adui wa Mungu.
He has become an enemy to God.
Maana hali hiyo haimtii amani yeye wala jirani yake.
Because that state, it doesn't bring him peace, neither his neighbor.
Hata mwingine na jambo la maana akwambie siku hiyo, hata kwambia.
One has something good to tell you, but he won't tell you.
Kesho ndio vimekuondoka na kwambia basi jana kulikuwa na hili na hili, lakini sasa hata limepitwa na wakati.
Tomorrow when the condition goes away, that is it. He tells you, hey, this and this, but now it's past with time.
Tena wewe utasema mbona hamko niambia?
Again, you'll question, why didn't you tell me?
Kwambieje na wewe ulikuwa hata uzungumzi na mtu?
How are we to tell you yet you could not talk to anyone?
Sisi tunakujua ukiwa hali hiyo usongeleki karibu.
We know when you're in that condition, no one can move close to you.
Haya mambo mazuri yamempita.
Good things have passed by him.
Ni utu wake huo.
This is somebody's personal state.
Aidha aliuchukua kwa mwingine
Either he took from someone else,
au ni tabia ya asili,
maybe a native habit,
Au alijivunia jina la babu aliloitwa,
Maybe he was proud of the name of the grandfather he was called after.
hajataka kukombolewa na damu ya Yesu.
He doesn't want to be redeemed by the blood of Jesus.
Na damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
And the blood of Jesus cleanses all the sins.
Ukikaa chini na umwambie Bwana Yesu, mimi nina utu huu, niokoe nao, Mungu anakuokoa.
When you sit down and tell the Lord Jesus, I have this state, save me from it. God will save you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikajiuliza mwenyewe, hivi nashindwa hata kuongea, naweza maliza wiki, lakini wokovu wangu ni kula chakula.
That's why I question myself. Right now, I can't speak. I can stay the whole week, but my salvation is eating.
Je, nikaondoka leo
Suppose I depart today and I don't talk to anyone,
na sizungumzi na mtu, na yale nimekosewa kumwambia aliyekosea simwambii.
and what is wrong, telling one was wrong to me, I can't talk to her.
Ndio nikafundishwa siku moja na mjumbe pale juu kwa ofisi.
That's why I was taught by the messenger of the Lord one day.
Sasa wewe unashinda na hasira kila siku,
Now you are hungry every day.
haya unayolaumu nayo wa nyumbani mwako, umewahi kukaa chini kumfundisha?
Whatever you have in your home.
Mimi nikiweka vitu vyangu nataka vikae hivi, nasema mimi natazamia awe anajua hivyo.
Have you ever sat down and told her that whenever I arrange my item this way, you don't move? I expect her to be knowing that way.
Ulimfundisha? Namwambia hapana.
Did you teach her? I say no.
Anasema sasa mtu mzima kama huyu kwa nini asifanye?
Now he says, one like you. Okay.
Inapaswa awe anajua.
She ought to know.
Na ni maneno madogo madogo ambayo hayana maana,
And these are petty things without any meaning.
yakanifanya nimepona kweli, lakini mara baada ya mara kunainuka ishara.
They made me healed truly, but after some time, a sign comes again.
Maana ule utu ukiinuka umekuwa adui wa Mungu.
Because once the state comes, it becomes an enemy to God.
Unazaa uchungu, unazaa malaumu.
It bears bitterness, it bears blaming.
Hali kama hizo zinamfanya mtu awe adui wa Mungu, ambazo Bwana Yesu anasema zamani zile Yesu
Such a state make one to be an enemy to God. That the Lord Jesus says in the past, Jesus
alituokoa nazo, lakini wewe mwenyewe hujataka.
saved us from them. But yourself, you are not wanting.
Tusomee Waefeso kweli 2
Ephesians 2,
kuanzia hapo kwanza.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda katika yayo katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
and you hath he quickened who were dead in trespasses and sins, wherein time past ye walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, and the spirit that now worketh in the children of disobedience, among whom also we all had our conversation in time past in the lust of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature the children of wrath, even as others. But God, who is rich in mercy, for his great love wherewith he loved us, even when we were dead in sins, hath quickened us together with Christ. By grace ye are saved, and hath raised us up together, and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kristo Yesu
Christ Jesus,
uwezo aliumwaga kwa damu yake, kinasema akatufufua pamoja na yeye,
he shed up the power through his blood. The Bible says he resurrected us together with him, that the body of sin not to be there again.
ili ule mwili wa dhambi tusiwe nao tena. Sasa ni wewe mwenyewe vile ulivyoamini kuna kupona na kuna kubarikiwa, tena una uamini kuna kufanywa upya katika kwa damu ya Yesu.
Now it's upon you, the way you believed in healing and blessings. Again, you believe there's being made new by the blood of Jesus.
Uchukue kile kimwili chako na nia yako ya mwilini ambayo umefahamu imekuwa adui kwa Mungu.
You take your carnal state that you've known you're an enemy to God.
Mbona ni mtu sikuna kukosolewa?
Why can't I be rectified?
Ndio najiona nimejua kazi na hii na hii, lakini mbona ndugu ajapo ana mawazo ya kuboresha kazi hii, ana elimu iliyonizidi, mbona sina kule kupokea?
Fine, I feel I know this and this. But why whenever brother comes, he has the ideas to better the work, he has the knowledge more than me, why don't I receive?
Basi nawe hutaenda mbele.
Now you too, you won't move forward.
Ni kitu hata utaona mwingine ana mawazo ya kukufaa,
It's something. You'll see one, he has the thoughts to benefit you,
lakini atashindwa kukuelezea.
but he'll fail to share unto you.
Uone kila mmoja anakaa kando.
You see everybody is far from you.
Tulikuwa shuleni kule ya ufundi kule, tukaambiwa teknolojia inabadilika kila siku,
We were in the Polytechnic school. We were told the technology is trending day by day.
kila siku inabadilika.
Every day is trending.
Ni fundi saa yote ushirikiane na fundi mwingine,
An artisan every time, you ought to fellowship with your colleague
maana inabadilika kila saa.
because it's trending day by day.
Watu wako mezani kuwaza kila saa, kuwaza.
People are on the table thinking, every day thinking.
Waweza baki na yale ya zamani, na watu wana kilomita nyingi wamefika huko mbele.
You can remain with the past, and people have gone so many miles ahead.
Lakini uwe Mkristo, hata undugu uko kazini, ndio ulisomea kweli, lakini uone kuna kuja mtu mgeni, maana yeye anakujifunza, hata hakuenda masomoni kama wewe, lakini anakujifunza kwa wengine, na uone anapata ujuzi, hata aonekane huyu ndiye anastahili kuwa,
But be a Christian, a brother at work, find new school for that job, but you see one coming a visitor, because he learns, he never schooled like you, but is learning from many. And you see, he gets the knowledge more than you,
maana amejua yale yaliyo sasa duniani.
because he knows the trending in the world.
Wewe unajua makaratasi yako yale ya kwanza, kumbe watu wameenda kilomita nyingi mbele ya hapo,
You only know your first papers, yet people have gone so many miles ahead.
na wanakuja wako tayari wakufundishe,
And they come ready to teach you, but you're not teachable.
lakini huna kufundishika. Utabaki kule kushika nyundo, unagonga msumari, kumbe watu wameondoka hapo zamani.
You'll remain holding the hammer and nailing, yet people have moved away from that.
Haleluya!
Hallelujah.
Sisi tukafundishwa hivyo.
We were taught that way.
Oh, kumbe
Okay.
ndio unaona leo wanasema kuna analog
That's why today they say there's analog and digital.
na kuna digital. Haleluya!
Hallelujah.
Kuna analog na kuna digital.
We have analog and digital.
Basi inaweza kuwa hiyo digital wewe hata hukuenda masomoni huko, lakini wako watu wanaijua humu, watakwambia dada, hivi sivyo.
Now, maybe you never schooled for the digital, but there are people who know the digital way here. They'll tell you, sister, this is not the case.
Sasa ni vipi?
How is it?
Lakini wewe una utu wa kutotaka kujifunza kwa mwingine,
But you have a state not wanting to learn from someone else.
na pengine si lazima uende chuoni, wandugu wako wadada wako wakufundisha mpaka uelewe hayo yote, lakini huna utu wa kujifunza.
Maybe you don't need to go to school. Brethren are there to teach you for you to understand all that. But you don't have a state to learn.
Uone unabaki pale pale ulipo, na hata ungekuwa na ujuzi zaidi, hata wakupata hata madaraka kazini, ijapo hata hukufika huko kusomea huko huko, lakini una hali, una utu wa kutojifunza, na ni hali yako tangu ujanani.
You will remain wherever you are. Maybe you could be more knowledgeable and even to get to more ranks at work, though you never school for that level. But you have a state not to learn. And this is your own state.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni hali ya mtu hiyo.
This is somebody's personal state.
Umepona na baraka zote, lakini hali kama hii ndio unakuwa adui wa Mungu,
You are healed. You have all the blessings with you. But such a state. That's why you become an enemy to God.
maana hutajenga mwingine.
Because you won't edify someone else.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee Warumi 8.
Read for us Romans 8.
Hiyo inaitwa nia ya mwilini.
That's called the carnal mind.
Biblia inasema mwanadamu wa nia ya mwilini
The Bible says a human being with a carnal mind doesn't please God.
hapendezi Mungu. Kupendeza Mungu hapendezi.
Pleasing God, he can't.
Tusomee mstari wa 7 hapa.
Read for us 7.
Warumi 8, teremke.
Romans 8:7.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwafuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Basi
For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can be. So then they that are in the flesh cannot please God. But ye are not in the flesh, but in the Spirit, if so be that the Spirit of God dwell in you. Now if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his.
Haleluya.
Hallelujah.
Nia ya mwilini ni adui kwa Mungu.
The carnal mind is enmity before God.
Nia ya mwilini unakuwa adui wa Mungu.
The carnal mind, you become an enemy to God.
Waweza kushangaa, mbona mimi?
You may be surprised why I.
Labda ni watu hawanipendi.
Maybe people don't treat me well.
Una nia ya mwilini isiyo ya ushirikiano na wengine, isiyo ya kupokea la mwingine.
You have the carnal mind that doesn't fellowship with other people, that doesn't receive someone else.
Hata wengine wanashindwa kukukaribia kukwambia maneno ya kukufaa, maana wanajua hatapokea yule, lake ni lake, nia ya mwilini, maana hana roho ya kumuokoa ya Kristo.
People fail to come to you and tell you something because they know you won't receive. Yours is yours because he doesn't have a spirit to learn and be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Lake ni lake.
His is his.
Na ni mtu akisimama hivi anajisikia yeye ni bora na anaona kila kazi anaweza fanya.
And this one, when he stands, he feels he's better and he feels he can do every work.
Ndio baba missionary alikuwa hapa.
That's why our father missionary was here.
Baba missionary alikuwa hapa. Akasema wewe undugu kweli, lakini wadharau hii umkubwa kweli, una mambo, una
He was here, our father missionary. He says, you are brother truly, but you despise. You are great,
umaneja kila kitu, una elimu zote kubwa kubwa.
your manager, everything. You have all the great knowledge.
Ni kama yeye dole gumba, akawa akitoa mfano dole gumba,
Like this thumb finger.
iseme huyu si kitu, huyu si kitu, huyu si kitu,
To say the pinky finger is nothing, index finger is nothing.
mimi ndimi mambo yote.
I'm greater than all.
Haya, wakota Biblia sasa, wakota.
Now pick up a Bible.
Hawezi, hawezi.
You can't.
Ni gumba kweli, ana mabachela yote na madigrii yote na masters zote, sijui na PhD.
A thumb finger truly. He has all the bachelors and all the degrees and all the master levels. I don't know, PhD.
Haya, ongoza hiyo kampuni sasa.
Now lead the company.
Huwezi,
You can't.
mpaka ulete huyu mdogo. Huyu
It's until you fellowship with the pinky finger.
mdogo akija wanabeba sasa.
When the young one comes, you lift the Bible. Okay?
Umhesabu huyu pia bora,
You esteem this other two better.
hana masters kama wewe,
He doesn't have a level like you in education.
hana madigrii kama wewe, lakini kiungo pale, bila yeye kampuni haiendi, bila yeye mji haujengeki.
He doesn't have the degree with you. But this is an organ. Without him, the company can't move forward. Without him, the home is not constructed.
Ni mke kweli wamuona mnyonge, lakini bila yeye mji haujengeki.
This is a wife with petty issues, but without her, the home is not firm.
Haleluya.
Hallelujah.
Umuhesabu bora,
You esteem her better.
umepona, una mafanikio, lakini bado una kazi ya kufanya.
You are healed. You have all the prosperity with you, but you still have some work to do.
Na ni kitu wewe mwenyewe useme, tangu niishi hivi, je, nimependeza Mungu?
This is something you say yourself, from the time I live this way, have I pleased God?
Yesu,
Jesus,
niokoe na hali.
save me from this state.
Na haviwezekani, hujapata.
And it's not possible. You haven't received.
Haya, chukua lete kwa wandugu sasa.
Now take it and bring to brethren.
Wandugu, mimi nina hali hii imenichosha.
Brethren, I have this state with me. It's enough.
Kinasema chuo ni heri wawili kuliko mmoja.
The Bible says it's better two than one.
Maana mwingine akianguka mwingine anainua mwingine.
Because when one falls down, the other one will raise him up. You will be taught
Utafundishwa hata ujue hali hii ilitoka wapi.
till you know the genesis of this state.
Ndio mimi nikafundishwa
That's why I was taught
mpaka nikajua hali hii ya kutotaka kukosolewa hii ambayo inanifanya muda baada ya muda hata yale niliyopona nione yanachipuka tena.
till I knew this state, not wanting to be rectified, that makes me, after some time, whatever I was healed springs up again.
Oh, tangu kule kwa babangu
Okay, it is right from my father.
nilipodharau baba na mama, alikuwa simpokei, hata akaniita, wanangu wa kiume njoni hapa.
When I despised my father and my mother, I could not receive him. However, he calls me, my sons come here.
Mimi siko pale kabisa.
I'm not there totally.
Yeye ndiye anapaswa kurekebisha kwanza.
He is the one who was to rectify his ways first. He is
Anatuonya yeye, kwani si anafaa kwanza kurekebisha maisha yake?
warning us, but he has to change first.
Tunalala njaa na sio kulala njaa ndani ya nyumba.
We are going without food and it's not worth us.
Mbona aliuza mahindi pale
Why did he sell the maize here?
na korosho akauza, hakuna kitu kilifanyika.
All the cashew nuts he sold, nothing remaining.
Sasa anatuonya nini?
Now he's warning us how.
Na mwenyewe alikuwa anatupenda, maana si wengi.
And he used to love us so much.
Hata tumelala anatuamsha, baba, amkeni wanangu,
When we are asleep, he wakes us up. Wake up.
nataka muwe na akili mtaani hapa, muwe na akili.
I want you to be knowledgeable. In the village, be bright.
Mimi kule moyo nasema sianze yeye kuwa na akili.
In my heart, I say he should be the first one first. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yazungumza kule moyoni, Sina kukubali kukosolewa.
I'm speaking from my heart. No one could rectify me.
Utuo nikaja nao hapa huu.
I came with that state to this place.
Lakini nikafika siku nikajiuliza, mimi nilikuja hapa kushindana?
But a day came, I questioned myself, did I come here to argue?
Mimi nilikuja hapa kushindana?
Did I come here to argue?
Kasema hapana.
I said no.
Mashindano haya yanatoka wapi haya?
All these arguments from where?
Ndio kwa kutafuta kwa watu wa Mungu nikaambiwa rudi kule kule.
That's a through seeking in the men of God.
Kutaka nataka.
I truly want.
Na nashukuru Mungu kwa mwanzilishi kwa kutaka huko Kristo Yesu Bwana wetu akanitia nguvu.
And I thank God of the founder. Through wanting that way, Christ Jesus our Lord, He strengthened me.
Leo naweza pokea yule na yule na yule na yule.
Today I can receive any person.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Najijua mwenyewe mimi.
I know myself.
Maana mtu yule okoke ni ujue ulitoka wapi na unaenda wapi.
Because for you to be saved, you need to know whence you came from and where you are heading to.
Hata usipoamini mimi najiamini mwenyewe.
Even if you don't believe, I trust myself.
Maana najua nilikotoka
Because I know where I came from
na niendako najua.
and where I'm heading to. I know.
Maana paka ujue ulikotoka na uendako ndio utajua.
Because it's until you know your genesis and where you're heading to.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Warumi hiyo 7
That's why Romans 7
anasema dhambi inakuwa dhambi
says, sin becomes sin because of the law.
kwa sababu ya sheria. 7:7 tumalize.
7:7 Romans.
Anasema tuseme nini basi?
He said, what should we say then?
Torati ni dhambi? Hapana.
Is law sin? No.
Lakini tungalitambua dhambi, tusingalitambua dhambi ila ni kwa sheria.
But would we have recognized sin? If we don't recognize sin, but by the law.
Ndio wewe ukiishi mtu wa sheria utakuwa na dhambi nyingi.
That's why when you live one of the law, you'll be having so many sins.
Hata unapoishi na ndugu ni mtu wa sheria sheria.
Whenever you live with a brother, this is one of the law.
Mimi siwezi kaa mahali kama hapa.
I can't stay in such a place.
Mimi siwezi kula chakula kama hiki.
I can't eat such a food.
Mtu wa visheria visheria, mimi ni wa kujibiwa hivi.
One of the laws, I need to be answered this way. Okay.
Utakuwa na tabu.
You'll be in trouble.
Mtu unayeishi na mtu wa sheria, yeye ana tabu na wewe una tabu.
One living with one of the law is in trouble and he also in trouble.
Ni mume ndani ya nyumba, mtu wa sheria nyingi.
A husband in the house with many laws.
Sheria, mimi sijibiwi hivi, na mimi sitaki hiki kiwe hapa kama nilivyokuwa mimi.
Law. I'm not responded to that. I don't want this to be here. Like I was.
Mimi sili kitu kama hiki. Ni sawa, huli kweli kitu kama hicho, lakini kuna wakati utakuja kula, maana huo uwezo hamna.
I don't eat this type of fine, it's okay. You don't eat such type of food, but a time will come you'll go and eat. The capacity won't be there.
Haleluya, uwezo huo hamna.
Hallelujah. The ability won't be there.
Wasema uli, kuna siku utakuja kula,
You say you don't eat. A day you'll come, you'll eat.
maana nguvu hakuna.
Because there's no way out.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine yeye hali kitu kimebaki,
One can't eat the remaining food.
ana utajiri ambao hana.
He has the riches that is not present.
Hata ukakichemusha hiki ni cha lini?
Even if you warm, is it a slept forward food?
Ni cha jana, ni cha juzi.
I don't eat that.
Hapana.
No. Okay.
Yeye ni fresh kila siku.
He's eating fresh food every day.
Hata mboga mliibakisha mkaiweka kwa friji vizuri, muichemushe kwa maana huyo hali,
Even radish, you preserved in the fridge, you warm it, okay. That child can't eat.
dada huyo hali.
That sister can't eat.
Oh, basi tajiri wewe.
Okay? So you are rich.
Mimi ukanipatia uholwe nala
Whatever you give unto me, slept over food, I eat.
sima ya jana, maana ndio nilifubwa nayo, hata
The remain food. Because that's the food I grew up with.
imebaki na kunde
It's remaining with some greens. You just warm up.
unachemusha nala, naenda kanisani, nalitoke huku liende huku.
I eat and go to church. Let it rise from this side and set in the other side.
Wewe ule sima imechemushwa.
You don't eat the warmed food.
Hata wazungu waliunda ile kitu ya kuchemusha vitu, hao wenye pesa zote hao.
Even the wise brought the same who are rich.
Ile inaitwaje ile ya kuweka?
Oven. Oven.
Eh?
Oven.
Hata si microwave. Iliundwa, wanapika vyakula vyao, maana shughuli ni nyingi.
It was made. They cook their food because they are so busy.
Waweza kuona ni mwanaume yuko ndani ya nyumba amepika vyakula vyake, hapa kuna biriani inakaa hata mwezi, maana kwa friji haingii mdudu, bakteria hii baridi inawaua wote.
You can see a man in the house, but he has his food. It stays even a month. Because in the fridge, there's no weevil getting in. Now it's so cold, no bacteria can get in.
Si kila siku kupika saa yote,
Not every time cooking, cooking, the gas is finished.
gasi inaisha. Yeye akitoka kazini leo ametamani ni maharagwe yale ya tangu mwezi uliopita ya kwa friji, anachukua anachemsha kitu.
When he comes from work, today he has desired beans from the other month in the fridge. He takes and warms.
Yamekuwa moto, maana yako kwa baridi, anakula yeye.
It's warm because it's not, it was in the cold. He eats.
Biriani ya juzi anaweka.
The rice from the other day, he warms.
Mwafrika hali.
An African can't eat.
Amen.
Amen.
Sema mimi hapana.
He says, I know. Okay.
Ni hali ya mtu hiyo.
This somebody's personal state.
Na ukiwa na mwana kama huyo, basi uko tabuni.
And when you have such a child, so you're in trouble.
Ni kelele kila siku.
It's noise every day.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi ukinichemshia nitakula,
When you warm for me, I'll eat.
bora hainuki kuharibika.
So long as it's not bad in condition, you just warm it very well.
Uichemshe nala mimi.
I'll eat.
Hiyo tumbo inachagua kwani.
Is the stomach choosy?
Iseme hivi ni vya jana, hivi ni vya juzi, usiniwekee hapa ndani.
To say this left over, this from the other day, don't put in me.
Vikishaingia tumboni basi inakwambia mimi nimetosheka, enda kazini.
The stomach is ever full. You go to work.
Hallelujah.
Hallelujah. Okay.
Yaani hali ya mtu hiyo.
And this somebody's state.
Na ukiwa na mume kama huyo nao uko hasarani.
And when you have such a husband, you are in trouble.
Maana ni jikoni kila saa.
Because it's cooking every day.
Baba yake fulani, si hii ni nzuri, hiyo hapana taka.
Okay, my husband is this good, not good.
Kwani pesa ni nini? Chukua, enda leta nyama mpya huko.
What is money? We have money, go and buy meat there.
Hii ni ile ya jana, hakuna hii.
This from yesterday, no, nothing.
Utashindwa hata kujenga, hata mtu wa kujengea utashindwa kujenga.
You even fail to construct.
Haleluya. Na wako watu wako humo hivi, humo.
Hallelujah. There are people here.
Ni hali ya mtu, mtu wa sheria.
This somebody's state. One of the law.
Mimi sinenewi hivi, sizungumziwi hivi, sisimamiwi mbele hivi, basi wasimama tena wameshika hivi kama nani?
I'm not responded to that way. I'm not answered this way. When you stand before me, then you hold your waist. Like who?
Na si wote wana heshima hiyo.
Not all have that honor.
Unanizungumzia tena wameshika kiuno kivipi?
You speak to me holding your waist, how?
Mwingine hana heshima hiyo.
One doesn't have that honor.
Hata kuja unasemaje?
She'll come, what are you saying?
Nakuuliza unasemaje?
I'm asking you, what do you say?
Unamwambia wewe utoa mkono kwanza.
You tell her, okay.
Toa mkono. Mimi sizungumziwi hivi.
I'm not answered this way.
Si wote wana adabu hiyo.
Not all have those morals.
Una sheria zako hizi, utaheshimu mtu wa hasira kila siku.
You have your own laws, will be angry every day.
Ni nini? Mbona umekasirika?
What is it why you're angry?
Huyo Rimba amekuja anasema unasemaje?
Rimba has come unto me, I don't know saying what, and he's holding the waist.
Na ameweka mkono hapa. Mimi ni kuwekwa mkono hapa mimi.
Can you hold your waist for me?
Umeingia dhambini tayari.
You've got to sin straight away.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi utaniwekea hapa, hata ushike hivi.
Whether you hold the waist for me and hold both sides, I'll ask you, what do you say, brother or sister?
Kwambia wasemaje ndugu dada? Ni sawa tu.
It's okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, niambie ulikuwa unasemaje?
Now tell me, what do you mean?
Hata uje ushike hivi.
Whether you hold your waist both sides, I'll say it's okay.
Sema sawa. Hata amen.
Amen.
Mwingine mpaka umfanyie hivi.
Some, you need to salute and say, yes, sir.
Ndio sawa. Si askari lakini awe.
Not a soldier, but you salute him.
Na mimi nimesema.
And I have said, why didn't you hear?
Kwa nini hukusikia? Mke wa mume kama huyo una tabu.
A wife with a husband with this culture, you are in trouble.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa sheria
One of the law.
ndio waweza kuona huna maendeleo, hata watu wanakushangaa.
That's why you can see you have no progress with you. People are shocked with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kuna kazi watu wangependa ushirikiane, lakini wakiangalia hivi, huyu hali yake hii ya kutaka kutangulizwa isiyo hesabu wengine bora,
People would love that you have fellowship with them, but they look at you, your state, that you can't esteem one better. Okay, no.
atasumbua wengine.
He'll disturb other people.
Hata uone kuna madaraka unanyimwa.
Till you see you are denied some position.
Mwingine atakuja andikwe, uone amepewa madaraka haya.
Some will come and be employed and be given that position.
Na mimi ni wa hapa tangu juzi, tangu miaka iliyopita, na faili yangu iko huko, niliapply, mbona hamnipi madaraka?
And I'm here from the other day, past years, and my file is there. Why don't you employ me?
Wamekuangalia, huyo ataharibu kazi kesho.
They look at you. This one will spoil the work.
Hali hii alionayo hii atafanya wafanyakazi wote wakimbie.
The state he has, he'll make all the workers to run away.
Hali hii
This state,
watu watakimbia wote hapo kwa kampuni,
all will run away from the company.
kampuni itaanguka.
The company will fall down.
Utaona wanapewa madaraka watu wanyonge, hata hawana elimu kama yako.
You'll see very weak people are given high positions.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mtafuta wokovu huu wa nia za mwilini na utu wa sheria.
That's why I seek this salvation of the carnal mind and the man of the law.
Msiwe watu wa sheria.
Don't be people of the law.
Mimi mlume wa kabila fulani simutaki.
I, a man from this tribe, I don't want.
Mimi mke wa kabila fulani simutaki.
I, a wife from this tribe, I don't want.
Hizo ni sheria zako hizo.
Those are your own laws.
Unajua vile ulivyozaliwa ubavu wako uko wapi?
Do you know where your rib is when you are born?
Amen.
Amen.
Na Mungu naye anajua kugeuza kabisa.
And God also knows very well how to change.
Kule ulisema sitaki, ndio kutakuja mwingine ameomba tai ameifunga mpaka yuko tena ni slim fit, amba wewe hutaki yule wa tumbo kubwa naye
Where you said you don't want, one will come with a tie hired. And very well, because you don't want one with a tummy.
how are you?
How?
Tasema hapa nimewahi hapa.
You'll say, I've got one here.
Amen.
Amen.
Wengine wanaenda kupima wanaikaza kabisa.
Some go and measure very well, fitting.
Sema wa anatembea upande upande namna.
You say now, yes. When he's walking, bend.
Na sivyo anavyotembea, lakini kwa sababu anatafuta.
That's not how he normally walks, but now he's seeking something.
Utasema nimepata haja ya moyo.
You'll say, now I've got my heart desire.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukienda huko ule utu sasa umeamuka sasa.
Should you go back there? Now the state springs up.
Wewe kabila gani?
Which type do you come from?
Mimi ni yule Mubande wa huko.
I'm that from that tribe.
Na mimi nilisema Mubande simtaki.
Okay, I said I don't want this tribe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio msiwe watu wa sheria sheria.
That's like, don't be people of the law.
Utakuwa mtu wa hasira kila siku.
You'll be angry every day.
Muishi watu wa neema kama Bwana Yesu alivyoishi kwa neema, kama baba mwanzilishi alivyoishi kwa neema.
Live people of grace, like how the Lord Jesus lived, like how our founder father and our founder mother lived.
Wakakaa na sisi, tuna kombo nyingi, tunanena mengi yasiyofaa, wakatulea kwa neema.
They stayed with us. We were so crooked. We were speaking all ill, but they brought us through the grace.
Ndio maana tuko hapa, maana tulilelewa kwa neema, si kwa sheria.
That's why we are here.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tukienda kwa maombi, tutaombea ndugu zetu, barua ziko hapa.
So when we go for prayers, we'll pray for our brethren with their prayer request here.
Mungu wa mwanzilishi awatimizie haja za mioyo yao, tena awaponye haja za mioyo yao.
God of the founder to fulfill their heart desires and again to heal their heart desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Mungu wa baba mwanzilishi awatimizie haja za mioyo yao, tena awaponye haja za mioyo
The Lord God of our founder father to fulfill their heart desires and again to heal their heart desires.
wote walioleta barua zao.
All who brought their prayer request.
Tena hili pia tuliweka kwa maombi, watu wapewe kuishi kwa neema, si kwa sheria.
Again, this one we put in the prayers. People to be given to live in the grace, not by the law.
Wamebarikiwa, wameponywa,
They are blessed, they are healed,
lakini utaona ndugu dada katikati ya maisha anachipuka na manyonge ambayo mwashangaa yametoka wapi.
but you'll see a brother or a sister in the life with infirmities, not knowing the genesis, not new thing.
Na si kwamba ni mambo mageni, ni hali ameishi nazo, lakini hatafuti kuokolewa nazo.
These are states she has been living with, but she doesn't seek to be saved from.
Bwana awaponye, awape kutafuta utakaso, kutakaswa na nia za mwilini, wakubwa kwa wadogo, ili tufikie utakatifu ambao bila huo hatuwezi kumuona.
The Lord to heal and give them to seek sanctification, being cleansed from the carnal mind, the young and the old, that we attain the holiness without which you can't see the Lord.
Na Yesu alimwaga damu kwa ajili ya utakatifu.
And Jesus shed the blood for the sake of that.
Watu wapewe bidii hiyo na juhudi hilo la kutafuta kutakasika.
People to be given that diligence and that zealousness to seek being cleansed.
Tena Mungu wetu atuokoe na kila lisilofaa,
Again, our God, to save us from all not worthy.
atuokoe na kila lisilofaa, atuponye na kila lisilofaa, kila lisilo la kufaa katikati ya wanadamu, katika kanisa lake, Bwana atuokoe nayo.
To save us from all not worthy. To heal us from all not good. All not worthy. In the midst of human beings. In his church. The Lord to save us from.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana atuokoe nayo.
The Lord to save us from.
Ni mijini, ni mabarabarani, ni mashuleni, Bwana atuokoe.
Be it in the homes, on the ways, be it in schools, the Lord to save us.
Katika tawala zote duniani, Bwana atuponye na kila neno sio la kufaa ambalo halifai mwanadamu, ambalo halitii mwanadamu amani, Bwana atuokoe nalo.
In all the nations on earth, the Lord to heal us from all not worthy. That's not worthy to a human being. That doesn't bring peace to a human being. The Lord to save us.
Bwana Mungu wetu atuokoe nalo kwa jina la Yesu.
The Lord our God to save us from us. In the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly.
Na Mungu wetu
And our God
anatuokoa na atatimiza na anatimiza.
saves us. And he'll fulfill. And he does fulfill.
Maana yeye alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
Because he said, you ask, you shall be given. Knock, it shall be opened for you. Seek, you shall find.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kama una lako, litie hapo ndani.
If you have your own too, include in the prayer.
Una utu wako wa kale, una nia ya mwilini, litie hapo ndani.
You have your old state, you have a carnal mind,
Bwana nitakase na nia hii ya mwilini hii,
include in the prayer. Lord, cleanse me from this carnal mind.
unifanye kuwa kiumbe kipya,
Make me to be a new creature.
niwe mtu wa kukubali kurudiwa, kupokea la mwingine.
I be one who accepts to be rectified and receiving someone else.
Utu ule wa kale
The old state.
unitoe, nisiwe mtu wa sheria, bali niwe mtu aishie kwa neema yako, kama wewe ulivyoishi chini ya jua hapa.
You take me out of the law. I should be living by the grace. As you lived under the sun here,
Hata ulipotukanwa hukuregesha makutukano, ijapo wewe ni mwana, lakini hukuvaa kule kuwa mwana kuwa kitu cha kushikamana nacho.
when you are reviled, you never reviled back. Though you are son, but you never claimed to be a son of God.
Hata utukano useme kwa nini mnamtukana?
When you are insulted, you never argued why.
Ndio maana Bwana Mungu akamwadhimisha.
That is why the Lord God himself exalted him.
Utamani hivyo, utamani uumbike hivyo.
You desire that way. You desire to be created that way.
Kuokoka ni kule kutamani uumbike hivyo, na ujue huwezi kujiumba mwenyewe, ila yeye Kristo Yesu mwana wa Mungu aliyetufia msalabani na akasema imekwisha.
Salvation is your own willingness, and you should know you are not able on your own, but him, Christ Jesus, the Son of God, who died for us on the cross and said it's finished.
Vile ulivyoamini ukapona, hivyo hivyo ukiamini atakutakasa kwa damu yake Bwana Yesu, maana yeye anaweza.
How you believe to healing, the same way when you believe, he'll cleanse you by the blood of Jesus, because he has the power.
Lakini anauliza, ni nani mwenye juhudi hilo?
But he's asking, who is zealous that way?
Ni nani mwenye njaa hiyo?
Who is hungry that way?
Maana anasema alijitoa nafsi yake ajitakasie watu wawe miliki yake, wale wenye bidii, wale wenye kutaka, wale wenye njaa, wale wenye kutafuta wataumbika hivyo.
Because he says he gave his soul to cleanse people for himself. Those who are diligent, those who want, those who are hungry, those who are seeking, they shall be created that way.
Wale wenye kutafuta.
Those who are seeking.
Pige magoti tumshukuru.
We kneel down and pray to God.
Nia ya mwilini Bwana ni ya hii. Wajalie watu wako Bwana bidii ya kutafuta kuwa ujumbe wako, bidii ya kutafuta kuwa kiumbe kipya kila mmoja. Wajalie njaa hiyo, bidii hiyo, na kutaka huko, maana uwezo Bwana unao kusafishia watu wawe miliki yako, lakini ni wale wenye bidii, wale wenye kutaka, wale wenye njaa. Asante Bwana Yesu. Ninakutukuza Baba, ninakushukuru Mfalme wa Mungu. Yote Bwana, ninakushukuru Baba Mungu, ee Mungu wetu. Asante Bwana, asante kwa kupigania Bwana. Mfalme wa Mungu, tuokoe Baba. Asante Baba, ee Mungu Baba, Stesheni ya kazi mahali watu mfaa mkono, ee Mungu. Asante Bwana kutupigania. Nashukuru Bwana Mungu wetu. Tukuzwe Baba na uinuliwe Mungu. Asante Bwana Yesu, tushukuru. Asante Mungu wa mbinguni. Tuokoe na Mungu waliojiingiza kazini kutuliza uhuru wetu. Nakushukuru kutuliza Bwana wetu. Asante Mungu lako kuwapa juhudi katika hili. Asante Bwana Yesu, tukushukuru Baba. Asante Baba, tukushukuru Bwana. Waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Kwa hiyo tunaamini ya kwamba Mungu wetu ametimiza kila dai na kila ombi ambalo tumeomba kwa jina la Yesu.
So we believe that our God has fulfilled all we prayed.
Funge macho na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
We close our eyes, one sister to close with a prayer.
Sante kwa huruma zako, ni neema yako tu Bwana Sisi kuwa hapa Bwana ni neema yako, hatungestahili Bwana hata kuwa hapa, lakini ni neema yako tu. Uinuliwe Mungu wa mama mwanzilishi, utukuzwe Bwana, sifa na utukufu Bwana zikurudishie wewe Bwana. Asante Bwana kwa jioni ya leo. Angalia Bwana, umeanza na sisi Bwana, hivi Bwana tumefika tamati. Utuongoze Bwana, utuvumue kwa amani kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Nyumba ya mwanzilishi Bwana, endelea kuwafunika Bwana, watuliza mioyo yao kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Mtumishi wako Bwana ambaye umetupa Bwana kunena nasi, Mungu umtie nguvu Bwana, umwokoe na kila neno baya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante, unaweza Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe. Tuvume kwa amani Bwana, tulaze kwa amani na ni kwa jina lako Mwokozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Bwana Mungu wa baba mwanzilishi atubariki sana sana sana.
Amen.